Engineer Hersi, kaka, hongera kwa kuishi nje ya kanuni ya maisha, kuwa nabii hakubaliki kwao. Imewahi kusemwa kuwa muungwana kwa watu tofauti, kiasi kwamba hata wakitaka kukuroga wakute mganga ni rafiki yako. Maybe Manara Shomvi wa Kizaramo. Kwenye jamii iliyozoea uswahili na ubabaishaji, umekuja kama professionalism, unaijua madhara ya kila neno lako ukiwa mbele ya press. Hongera kwa mapinduzi ya mpira engineer. Hata wapinzani wanafurahishwa na movement zako, ila hawasemi, ni kawaida yetu watu wa pwani. Umekuwa chachu ya soka letu. Ipo standard ya ili uwito umefanikiwa, basi mfano uishi kwenye utendaji wako. Zile sajili za Musonda na Aziz Ki zimebeba nuru kubwa kuwa tuendako si pabaya. Afrika ina maswali mengi ya umewezaje kuwashawishi watu waliokuwa nyota wa timu zao walizotoka na kugombaniwa na vigogo vingi kwenye bara hili. Kwako ulikuwa na silaha mbili tu. Kila ulipofanya ushawishi wako kwenye meza iliyojaa karatasi za mikataba minono, ni pesa na akili yako iliyotanabaisha ukubwa wa project ya Yanga miaka michache ijayo. Kwa soka la Tanzania yetu inatia faraja pale uwekezaji unapofanya mpaka kwa wanawake. Yanga Princess ina promo kama kaka zao na ni ya moto. Uzuri haujaajiri umaarufu, bali vipaji halisi vinavyojua muundo wa soka letu kinaga ubaga. Hongera Ali Kamwe, Shikamoo Privadinho, wakisimama kama shahidi wa hili. Kila shabiki wa Yanga anaishi kwenye furaha walioimisi kitambo tu. Ubora wako umewapa kilele cha tambo na majivuno. Umekuwa inspiration kwa vijana wengi wenye ndoto ya kuwa viongozi wanaofahamu madaraka yao yanayohitaji utu kabla ya umungu mtu. Kitendo cha kuwapa zawadi tofauti tofauti vijana wako kimebeba maana kubwa kuhusu binadamu aliye ndani yako. Imefanikiwa nafsi inayothamini jasho la wengine. Shikilia hapo komredi. Usichoke engineer. Wanayanga wamekukopesha imani, lichukulie kama deni unaloliweza. Mtunza Nongwa, Mzaramo wa Kimanzichana.